Mheshimiwa mgeni rasmi, naibu waziri, mwaka huu pia tulikuwa na kampeni inaitwa Safari Salama ya Mama Mjamzito, ambapo pia tuliweza kupata kuwapatia elimu wa mama 150 wajawazito kuhusu safari salama ya ujauzito. Tafadhali tuwapige makofi wakina mama hawa, kwa sababu tunaamini wamepata elimu. Tulishirikiana na hospitali mbalimbali ikiwepo hospitali ya Kambangwa na daktari wetu alitusaidia sana na ilikuwa ya faraja sana. Lakini pia tuna takwimu mbalimbali kwa sababu tunafanya, lakini tuna mahali tunataka kwenda. Takwimu za taifa zinasema kwamba asilimia 47.4, almost nusu ya watoto chini ya miaka 5 kuanzia miezi 24 mpaka miezi 59 wao tu ndio wako kwenye maendeleo sahihi kwenye upande wa afya, elimu na ustawi kiakili. Kwa lugha nyingine kwamba wako developmentally on track. Kwa hiyo ina maana tuna asilimia nyingine 50 ambayo pia katika upande wa malezi na makuzi bado hatujafanikiwa. Lakini kwa upande wa afya, takwimu hii nafikiri mtakuwa mnaijua ya vifo vya kina mama, kwamba pale ambapo kuna wazazi wanaojifungua hai 100,000, wamama 104 wanafariki katika hii kazi ambayo tumepewa kujifungua. Wamama wengi wanakabiliwa na changamoto za kutoa mahitaji ya msingi na sio bima ya afya kwa watoto wao. Ingawa tumeanzisha bima maalum kwa watoto, sisi kama Jubilee tuna bima ya watoto inaitwa JK Junior, lakini pia tuna bima za afya mbalimbali nyingi. Bado pia kuna mzigo wa kifedha mzito kwa familia nyingi, lakini pia uelewa kuhusu bima hizi bado ni mdogo.
Afya bora ya mama na mtoto na jinsi inavyojenga taifa, tunafikaje? Si ndio? Hapo ndio tunapofika kupitia hizi Moms Club. Mimi ni ambassador mzuri sana wa hizi Moms Clubs, sijui Dadas Clubs, kuongea, kushauriana. Najua kuna saa malezi yanakufikisha mahali usipokuwa na mtu wa kuongea naye unaweza ukafanya kitu cha ajabu. Kama nilivyosema, unaweza ukawa mtaalamu wa afya, unaweza ukawa daktari, mme wako ni dokta ama mme wako ni mtaalamu wa lishe, na bado yani ukafika mahali, kwa sababu ikija kuwa kwenye malezi sio swala lako binafsi. Na kuna kitu kimoja ambacho ni janga kubwa, kama madaktari wapo na hisi watakuwa wananielewa. Hospitali zetu nyingi hazituambiagi ile tunaita, sijui Kiswahili tutahitaji, lakini kuna ile postpartum depression, ile kama ni msongo wa mawazo baada ya kujifungua.
Mahitaji ya mtoto, malezi yanayojali na kuzingatia mahitaji ya mtoto na kuyatoa pale yanapohitajika kwa namna inayohitajika.
Leo tuko tuna jambo letu Jubilee kwa ujumla, ambayo jambo hili ni kuhusiana na klabu ya Moms Club inaitwa. Hii ni klabu ambayo imeandaliwa na kampuni ya dada ya kwetu ambayo ni Jubilee Health Insurance Company.
Na mahitaji hayo sio tu chakula, sio tu ada ya shule, sio tu cha kitanda cha kulalia na mbalimbali, na sio tu kusafiri kwenda maborosho kila weekend au kila sijui baada ya kila likizo.
Kwa hivyo mimi nasimama kumwakilisha mkurugenzi mkuu mtendaji Dr. Harold ambaye ni CEO wa Jubilee Life Health Insurance, na pia napenda kuwashukuru wote waliofika.
Naongelea kuangalia mahitaji ya kihisia ya mtoto, mahitaji yake ambayo yako sio yanayoonekana.
Naona shughuli yetu imefana sana.
Kuna mahitaji yanayoonekana na yasiyoonekana, si ndio? Haya yasiyoonekana ndio msingi kupita kiasi ya mtoto ukiyapotezea, hata haya yanayoonekana yanakuwa hayana kazi.
Tunamshukuru mgeni wetu rasmi kwa kuja na kuwa pamoja nasi, kuongea nasi na kujumuika nasi.